Bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye exclusive interview kutoka katika studio za Nsambo Healthcare Kinondoni, Dar es Salaam. Mimi naitwa Dilunga, nipo na Dr. Boaz Mkumbo hapa. Naona leo amenijia ghafla studio, nikaona hapana, si mbaya atoke hivi hivi, ni vizuri zaidi nikafanya naye exclusive interview, tumjue yeye ni nani, ametokea wapi. Huenda na wewe mfuatiliaji wa vipindi vyetu unatamani kujua hilo. Kwa hiyo nipo naye hapa dokta na atatuelezea kinaga ubaga. Karibu sana studio dokta.
Nashukuru sana.
Muda mwingi bwana hatujakutana studio, na kila ukinijia studio na kujaga na mavazi yako yale ya kidaktari, lakini leo umenipigia pamba kali. Umetokea wapi bwana?
Leo sipo kazini, so niko kwenye mishemishe mingine.
Ndio.
Mi naposema sipo kazini, maanake sipo katika majukumu yale ya kila siku ambayo watu wengi wananifahamu kama daktari wao.
Sawa sawa. Ndio, na muona studio yetu imebadilika kidogo tofauti na vile ambavyo unakuja, maana sisi huaga kila baada ya mwaka, miezi kadhaa huwa tunaibadilisha studio na tunaiweka sawa.
Ya, naona taa zimeboreshwa.
Ndio, ndio.
Ya, tunaona sasa hivi natamani sasa kesho nitakuja kivingine,
Kidaktari zaidi.
nije nilipue yale mabomu yangu yale ambayo watu wengi hawapendi.
Sawa sawa. Ndio, unawagusa kunako kwenye kidonda unatonesha.
Ukimgusa mtu kwenye pombe, kwenye juisi, kwenye ugali wa dona, wakali.
Ndio. Hawakuelewi kabisa.
Sehemu pekee ambao waga wananielewa nikisema nyama sio mbaya, hapo wananielewa.
Hapo.
Kila mtu anasema daktari hapo.
Kwenye nyama umeenda kunako. Sawa sawa. Sisi kama unavyoona tumebadilisha, tumeweka mazingira sawa. Vipi nyinyi huko Nsambo Healthcare, vitu gani vimebadilika au mmetuletea kitu gani kipya kwa wafuatiliaji wetu?
Huko sisi kila siku tunazidi kuleta yani mbinu mpya ya kuweza kuwaokoa watu wengi wanaosumbuka na magonjwa.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa hivi tunatarajia kulaunch program moja ambayo inaitwa Chronic Pain Management.
Ndio, ndio.
Hii itajikita zaidi katika kudhibiti maumivu sugu. Siku zote kliniki yetu tunatibu magonjwa sugu.
Bwana. Ndio.
Kwa hiyo watu wengi ambao wanasumbuliwa na magonjwa sugu, ikiwemo magonjwa kama rheumatism, magonjwa ya kusagika miguu, magonjwa kama ya arthritis, magonjwa ya upungufu wa vitamins na madini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maradhi haya huwa yanasababisha mifupa kusagika. Kwa hiyo mtu anakuwa kwenye maumivu sugu, matatizo ya pumu ya kifua, pumu ya ngozi.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo tunajifunza namna gani tunaweza tukatoa haya maumivu ndani ya muda mfupi, mgonjwa akajisikia na unafuu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunatarajia kukilaunch kabla ya mwaka huu haujaisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri huko kwa wafuatiliaji wetu.
Yes, mambo mazuri.
Nashukuru sana Dr. Boaz. Mfuatiliaji wetu, kama nilivyotoka kukwambia hapo awali kwamba leo nipo na dokta amenivamia ghafla hapa studio, nikaona sio mbaya nipige naye stori mbili tatu. Nirudi kwako Dr. Boaz. Jina la Dr. Boaz ni jina lako la kuzaliwa au limetokea baada ya kuwa dokta hilo neno Boaz?
Mimi jina langu kabisa naitwa Kitundu. Hii ndo jina la kikabila.
Ndio, ndio.
Mimi ni Mnyiramba.
Sawa sawa, Kitundu. Bwana.
Kwa hiyo nilivyozaliwa niliitwa jina la Kitundu.
Sawa sawa.
Sasa mimi nilipenda zaidi niitwe hivi hivi Kitundu mpaka utu uzima. Kwa hiyo niliitwa vile, kwa hiyo ila babangu anaitwa Boaz.
Ndio. Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo watu wengi wananifahamu kama Boaz.
Ndio, alichukua jina la baba Kitundu.
Lakini mimi jina langu naitwa Kitundu. Kwa hiyo nikisikia mtu ananiita Dr.
Sawa sawa.
Kitundu naanza huyu ndo amepatia.
Ananijua vizuri. Lakini ukiitwa Dr. Boaz.
Yes, lakini hili la Boaz Mkumbo ni lina historia kidogo.
Ndio.
Mwaka 2015 nilitaka kuanza kuelimisha jamii. Kwa hiyo katika kutaka kuelimisha jamii, watu wengi sana walikuwa wanashangazwa na maamuzi yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaona nikijitambulisha kwa Dr.
Ndio.
Kitundu Boaz itakuwa kila mtu atakuwa anataka kunichimbua, huyu nani, huyu sijui tulisoma naye.
Sawa sawa. Ndio ni.
Kwa hiyo nilitaka kidogo nifiche, kwa hiyo nikatafuta AKA,
Ndio. Sawa sawa.
ndo nikajiita Boaz Mkumbo.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo Boaz Mkumbo ni jina tu la jina la umaarufu. Kwa hiyo nilisema siku nikiwa maarufu watu wanifahamu kwa hivi.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kama vile Masanja Mkandamizaji, kama vile Joti, umeona eh?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na mimi ndio hivyo nilifanya, lakini mimi jina langu halisi kabisa naitwa Dr. Kitundu.
Sawa sawa.
Ndio.
Umesema kuwa ni Mnyiramba. Wanyiramba wanatokea mkoa gani?
Mimi nimezaliwa Singida.
Singida.
Sehemu moja inaitwa Kinampanda Bondeni kule Yulansoni.
Bwana Yulansoni.
Yulansoni. Yula ni kukosa aibu. Nsoni, yani Yula ni kukosa.
Ndio.
Nsoni ni aibu. Kwa hiyo ni kijiji ambacho watu wa kule hawana aibu.
Hawana aibu.
Inaitwa Yulansoni. Ni kijiji ambacho kiko bondeni, maarufu sana kwa kulima mahindi. Kule familia ambayo inapata mahindi kiasi kidogo sana, labda ni magunia 50. Kule watu wanapata magunia 300, 500.
Bwana.
Tuko karibu na tuko karibu na mto. Kwa hiyo kule bonde la kule linatoa mahindi sana.
Ndio, ndio.
Kule mahindi yanauzwa bei che sana kule.
Sawa sawa. Kwa sababu yapo mengi.
Mengi sana kule, mengi sana.
Sawa sawa, siku moja itabidi tuje huko.
Kwa hiyo nimezaliwa Singida, sehemu hiyo inaitwa Yulansoni.
Ndio.
Nilipotoka pale nikaenda nikaishi, nilikuwa naishi na wazazi kidogo, nikaishi Kiomboi.
Ndio. Ndio.
Nimetoka Kiomboi nikaenda tena kuishi kijiji fulani kinaitwa Kinalilia. Kwa wale ambao wameishi Singida wanajua.
Ndio.
Lakini baada ya hapo nikaenda kuishi Ulemo, Ulemo ndo nikahamia tena Usukumani.
Sawa sawa. Du, na maisha yako kwa ujumla uliishi na nani kwa ujumla?
Kwa asilimia kubwa mimi maisha yangu nimeishi na bibi yangu, bibi yangu kizaa mama.
Sawa sawa. Ndio, ndio, bibi mzaa mama.
Bibi yangu kizaa mama kwa sababu nimetoka kwenye mikono ya wazazi wangu baba na mama toka nikiwa nina miaka kama 7.
Ndio. Sawa sawa, mdogo sana.
Kwa hiyo ndo nilitoka Singida nikahamia huko Geita.
Geita kwa bibi huko sasa.
Sehemu moja inaitwa Kasamwa. Bibi yangu alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi kule.
Kasamwa. Ndio.
Kwa hiyo yeye ndo amenisomesha, yeye ndo amenilea.
Ndio.
Mama alikuwepo lakini alikuwa play part sana, alikuwa ni mtu wa safari sana, mtu wa biashara sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mi bibi ndo amenilea kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Bibi ndo amenisomesha.
Sawa sawa.
Yaani tabia zote nilizonazo hizi naona kabisa ni mkono wa bibi.
Wa bibi. Sawa sawa.
Ndio, ya.
Katika malezi bibi alikuwa ni mtu wa aina gani kuhakikisha anakulea vizuri? Hatari.
Yaani nadhani na yeye anaweza akasikia. Na hiki kitu amekipandikiza hata kwangu.
Ndio.
Bibi yangu ni mtu ambaye kwanza alikuwa anapenda sana tuwe wachapakazi.
Wachapa kazi.
Wachapakazi.
Takilele mama wewe.
Yes, sasa nikupe siri moja.
Ndio.
Kule Usukumani, familia ikiwa haina baba inadharaulika Usukumani.
Sawa sawa. Ndio.
Umenielewa eh? Lakini bibi ametulea katika mazingira ya kwamba sisi tunakuwa zaidi ya wale waliolelewa kwa baba na mama.
Bwana.
Umenielewa eh? Hata tulikuwa tukilima mashamba, mpunga tulikuwa tunapata mpunga mwingi kuliko wale ambao walikuwa na baba na mama.
Sawa sawa.
Umenielewa eh? Tulikuwa tukilima mahindi, yani kila kitu alikuwa anajaribu kututengeneza katika mazingira ya kwamba yani tuonekane hakuna kitu tunachopungukiwa.
Bwana.
Lakini bibi yangu alikuwa ni single mother ambaye ni strong sana. Siku zote alikuwa anatulea katika mazingira hayo.
Ndio.
Alafu kingine kule Usukumani kuna mazingira ya kutenganishiwa kazi, kwamba hii ni kazi ya kike, hii ni kazi ya kiume.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Umeona? Lakini bibi alinilea hamna kubagua kazi.
Kazi yoyote.
Kulikuwa na siku ni zamu ya Kitundu. Kuanzia asubuhi unaamka saa 12 au saa 11. Umeona eh? Saa 11 ukiamka utaanza kufanya kazi za kusafisha, unatoa majivu jikoni, unazoa, unasafisha jiko, Jiko linakuwa safi, unaosha vyombo.
Ndio. Ndio, hata kama mwanaume.
Hata kama ni mwanaume, alafu ndo unaenda shule.
Shule, sawa sawa.
Umeona, kumbuka alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo anamwambia kabisa yule mwalimu wa kule, mwanangu atachelewa, kuna kazi nimempa.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo zile kazi zikiisha, alafu ndo unaenda wapi?
Shuleni.
Shule. Alafu muda wa tulikuwa zamani tulikuwa tunarudi shule. Kwa hiyo ikifika saa 8 au saa 6 kengele ya kwenda kula, mkienda unaenda unachambua dagaa, unapika, unaivisha, unarudi tena shule.
Ndio. Ndio.
Umeona kazi zilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo bibi yangu alikuwa ni mtu shupavu sana, amenilea katika mazingira ambayo binafsi hadi sasa hivi huwa anasema kabisa singekuwa malezi ya bibi nisingekuwa hapa.
Sawa sawa. Ndio, ndio, ni kweli.
Lakini kitu cha ajabu zaidi bibi alichonilea ambacho huwa anasema ni kitu ambacho nadhani kimenijenga kwa asilimia kubwa sana kuwa strong.
Ndio, ndio.
Unajua watu wengi huwa wanajengewa tabia ya kuambiwa umefanya vizuri, hongera,
Sawa sawa. Watu wanafurahi.
wanafurahi.
Ndio.
Umeona bibi yangu hadi akwambie hivyo utakuwa umehamisha mlima.
Du. Ndo wanakuambia hongera.
Ndo hongera.
Bwana.
Kuna siku moja bibi aliondoka kwenda kufuatilia mafao.
Ndio.
Alienda Mwanza.
Ndio.
Kutoka Geita kwenda Mwanza ni mbali kidogo.
Sana.
Kipindi hicho njia zilikuwa mbaya kabisa.
Kipindi hiko. Ndio.
Mwaka kama 2000 hivi alienda kufuatilia mafao yake.
Du, muda mrefu.
Kwa hiyo sasa bibi akatuachia tupalilie hekari nzima ya mahindi.
Bwana. Du.
Umeona? Sasa sisi tukasema kwa sababu bibi ametuachia tupalilie hekari nzima ya mahindi, sisi tupalilie hekari 3 ya mahindi, kwamba basi akirudi aje ashukuru.
Ya mahindi. Sawa sawa. Du. Sawa sawa. Watu mkapambana kweli kweli.
Tulipambana, tulipalilia. Bibi alivyokuja akasema, nini hiki?
Mmefanya.
Mmefanya nini? Hey, yani akaanza tu kugomba, mara mlikuwa mnaacha tu majani.
Du.
Nasema huyu mtu gani hana shukrani? Ye matarajio yake ilikuwa ni hekari moja.
Moja.
Si tukapalilia hekari hizi, hakuwahi kushukuru.
Tatu. Bwana.
Sasa kanajiuliza huyu bibi yukoje? Umeona? Hata katika masomo nilikuwa najitahidi, nasoma kwa bidii, nampelekea.
Bibi nimefanya vizuri.
Bibi nimefanya vizuri. Bibi ashukuru. Kuna siku bana ilikuwa ni somo la ile unasomewa afu unaandika imra.
Imla.
Sasa mimi kuna neno lilitakiwa liwe chakula, mimi nikaandika chakala.
Ndio. Bwana.
Umeona? Sasa kwa sababu mwandiko wangu ulikuwa ni mzuri sana, msahihishaji akaa amejisahau, akaweka tu tiki, kaniwekea 100.
Akatia pale. Bwana, 100 chini ya 100.
Sasa mama yangu mdogo akaa ameona katika kuurudia ule mtihani wangu akaona chakala nimepewa.
Chakala. Akaona chakala. Bwana.
Bibi yangu akaniambia ulete huo mtihani. Nikamwambia kwani wewe ni mwalimu wangu wa imla?
Sawa sawa.
Akaenda akatonywa mwalimu wa imla bana, akanipunguzia maksi zangu juu kwa juu.
Juu kwa juu. Bibi alikuwa mtu hatari sana.
Badala ya kuwa wa kwanza nikawa wa pili, kwa sababu maksi 5 tu zimepungua.
Aya, ndio ndio.
Umeona? Kwa bibi yangu alikuwa ni mtu ambaye yani si mtu wa kukuambia hongera.
Ndio.
Si mtu wa kukuambia
Hongera.
kitu. Pekee ambacho bibi yangu aliniambia hongera nilivyomaliza form 6, nilivyofaulu vizuri, ndo aliniambia hongera.
Ndio, ndio. Bwana, yani tokea shule ya msingi
Umeona? Na sasa hivi huwa nikifanya kitu kikubwa ananiambia hongera, lakini huku chini alikuwa ananiambia hongera.
hongera. Du.
Kwa hiyo mimi siku zote huwa siwe impressed sana na mtu mpaka mtu aniambie hongera sana eti ndo niwe nipate motisha wa kufanya zaidi.
Ndio.
Mimi mtu aniambie hongera, asiniambie, shazoea.
Kazi. Yeah, asikuwa ushazoea. Ni kweli.
Yeah.
Unafikiri bibi kwa nini alikuwa anakufanyia hicho kitu, akupe hongera wakati ulikuwa unafanya vitu vizuri?
Siku zote bibi yangu alikuwa anasema kwamba siku nikikupa hongera ujue umejitahidi.
Sawa sawa.
Ukiona sijatoa hongera yangu ujue bado haujafikia kiwango ambacho nataka.
Ndio, ndio.
Kuna kitu kingine ambacho bibi alinifanyia. Bibi alikuwa anapenda hivi, ukimwambia bibi nahitaji kitu fulani, anakuambia wewe unacho kiwango gani?
Ndio. Kiwango gani?
Unacho. Umeona?
Kabla hajakupa hicho kitu.
Kabla hajakupa hicho kitu. Mimi nakumbuka nilivyomaliza form 4 Nilianza kufanya biashara ya kuuza nguo, hizi nguo za mtumba.
Bwana. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Unabeba kwenye baskeli, unasafiri kwenye magulio, unaenda Bugarama, wapi, sehemu mbalimbali kule watu wanaoishi Kasamu wanajua.
Ndio. Wanajua vitu hivyo.
Sasa katika harakati zile nilivyo matokeo yalivyotoka yametoka, nimefaulu vizuri, nimepata division 1, natakiwa nikasome advance.
Ndio.
Sasa bibi namwambia, sasa bibi, nilikuwa naomba ada, ananiambia we una shilingi ngapi?
Huyo kweli bibi huyo.
Yani yeye siku zote alikuwa anataka akuone wewe una moyo wa kufanya hicho kitu. Kama una moyo basi atakukuta umeshaanzisha safari ya hatua fulani.
Ya, sawa sawa.
Sasa hiyo hata mimi mwenyewe imekuwa ikinisumbua sana. Unaweza kaja yeye bwana Dilunga akaniambia bana na kabiashara kangu na plani kabiashara ka nyanya nataka nikakuza, nitakwambia twende ukanionyeshe banda lako.
Ndio. Menzi. Sawa sawa.
Umeona
Mtoto na une vipi tena wewe?
eh? Ukiniambia nataka kufanya mradi fulani hivi, kama unataka kufanya kwa lazima zile harakati umeshazianza, naomba nione. Kama hauna hizo harakati
Ndio. Apati kitu.
hapati kitu. Ndicho bibi pia alinijengea.
Ndio.
Yes.
Ina maana hiyo advance usingekuwa na hicho kiwango kidogo ingekupelekea usipate chochote.
Bibi alikuwa anaangalia kwanza una moyo wa kufanya kitu.
Ndio.
Kama hauna moyo, bibi haweki mkono wake.
Bwana.
Kwa hiyo alikuwa anaangalia kwanza una nia, una ile burning desire.
Ndio.
Una kitu kinachokusukuma kutoka moyoni mwako.
Ndio.
Yes. Nakumbuka bibi yangu wakati nimefaulu form 5 form 6, nilimwambia bibi, mimi ndoto yangu ilikuwa ni kwenda kusoma Muhimbili, lakini nimechaguliwa kwenda kusoma Bugando.
Ndio.
Ingawaje nimechaguliwa katika watu ambao wamefaulu vizuri, nimechaguliwa, lakini mimi siendi kusoma pale, nataka nikasome Muhimbili.
Muhimbili.
Bibi yangu akaniambia kwa nini? Nikamwambia pale natakiwa niongeze ada. Yaani kulikuwa unalipiwa 100% na serikali, lakini pia unatakiwa kuongeza asilimia fulani kutoka mfukoni ili uweze kusoma pale Bugando.
Ndio.
Bibi yangu akaniambia, mwanangu, mi najua una kitu kinachokusukuma wewe kuwa daktari.
Sawa sawa. Ndio.
Bibi yangu akaenda akatafuta pesa anakojua, akanisaidia, nikaenda nikasoma, kwa sababu aliona nina burning desire, yani nina nia.
Aliona nia. Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mpaka sasa hivi ni kitu ambacho amenijengea katika nafsi yangu. Mimi yani mtu mpaka niguse hivi maisha yako. Mtu akiwa nikimuona tu amepiga hatua afu amekwama, ni rahisi sana kumfikisha pale.
Unamsaidia. Ni kweli.
Nikimuona mtu anaumwa, naona kabisa naweza nikagusa maisha yake, nagusa maisha yake, maisha ndo yanaendelea.
Maisha yake. Sawa sawa. Kwa hiyo bibi alikuwa mtu wa maana sana katika maisha yako.
Maana sana mtu wa facts.
Nashukuru. Ndio, mtu wa ukweli.
Mtu wa evidence.
Ni kweli.
Bila hivi hivi ampatani na bibi.
Sawa sawa.
Yes.
Na bado yupo?
Yes, bibi yangu yupo, namshukuru Mwenyezi Mungu yupo na ni mzima, ingawaje umri umeenda, nadhani yuko kwenye miaka 74, 75.
Jigoo hiyo.
Yes, lakini namshukuru Mungu kwamba anaenda, ni mtu pekee ambaye anaamini kile ambacho nimekuwa nikikihubiri kwenye mitandao, anafuatisha programu yangu, akizembea zembea anakuambia kabisa sasa hivi nimeacha program, nimenenepa.
Ndio. Ndio.
Anaanza
Anakutadia kidogo.
tena kutekeleza programu yangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kwa kutumia mwongozo wa lishe na kwa kutumia baadhi ya supplement huwa nampelekea, anatumia.
Ndio.
Of course ni muelewa. Mimi hicho ndo huwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Bibi yangu ni muelewa sana, ni understanding sana sana sana.
Sawa sawa.
Yaani sio yule mtu ambaye unahitaji kutumia nguvu nyingi kumuelewesha.
Kumuelewesha, ndio.
Hapana, ukimwambia tu fact, yani yeye anachotaka tu ni fact.
Sawa. Fact.
Ukimpa fact anatekeleza, basi utaona matokeo wewe mwenyewe.
Sawa sawa. Nashukuru sana Dr. Boaz. Tumemjua bibi bwana kwa uchache kidogo.
Ndio.
Sasa tungependa kujua elimu yako kuanzia shule ya msingi, O level, A level mpaka kufika chuo kikuu kwa ufupi.
Mimi nimesoma shule Kayumba.
Ndio, wote.
Kayumba. Nimesoma shule moja inaitwa Bungwangoko.
Bungwangoko. Du.
Bungwangoko.
Bungwangoko. Ndio, nakumbuka ulishakutaja hilo eneo katika vipindi kadhaa vilivyopita.
Bungwangoko. Nimesoma kule Bungwangoko, iko Kasamwa, unaingia ndani ndani, vijiji jirani kama Mshinde.
Ndio.
Kuna kijiji jirani tena kinaitwa Chabulongo kwa kina Jackson Malole.
Ndio, ndio. Mwanetu huyo.
Mwanayetu huko. Kwa hiyo huko ndiko ambako mimi nimesomea.
Sawa sawa.
Nimesoma Usukumani. Ndio maana watu wengi Huwa wananiambia, huwa wanapenda kuniita mimi Msukuma.
Ndio. Ndio.
Rafuzi yangu pia ya Kisukuma kwa sababu nimeishi sana na Wasukuma, na marafiki zangu wengi ni Wasukuma.
Ya Kisukuma. Sukuma, ndio.
Napenda kusikiliza nyimbo za Kisukuma. Yaani napenda kacha kiujumla kabisa ya Kisukuma, umeelewa?
Ya Kisukuma. Sawa sawa.
Sababu nimekuwa raised kule, maisha yangu asilimia kubwa nimekulia Usukumani. Mi kuanzia form la kwanza, form 1, form 4, form 5, form 6, mwaka wa kwanza chuo kikuu mpaka mwaka wa 5 nimesoma Usukumani.
Ndio. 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 Bwana, lazima rafuzi iwe ya Kisukuma.
Kwa hiyo maisha yangu 90% nimeishi Usukumani.
Sukumani.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo nimesoma pale, baada ya hapo nikafaulu, nikaenda Kasamwa Sekondari.
Ndio.
Yes, nimesoma Kasamwa Sekondari form 1 mpaka form 4 ambayo iko huko huko Geita.
Ndio.
Mwenyezi Mungu alinibariki, nilipata tu division 1 nzuri.
Mashallah.
Nikatoka pale nikaenda form 5, form 6, nilienda kusoma PCB.
Ndio.
Form 5, form 6, nilienda kusoma PCB Shinyanga High School.
Ndio, ndio.
Na penye Mwenyezi Mungu alinibariki nilifaulu vizuri sana PCB. Nilikuwa kama katika darasa letu ambao tulisoma PCB, nilikuwa ni mtu wa pili mwenye ufaulu mzuri.
Ndio. Nzuri. Na shule ya kipaji.
Na nilikuwa na division 1, alafu nilikuwa na A ya biology. Ni shule ambayo tulikuwa hatuna walimu, inaitwa Shaibushi, Shinyanga High School.
Ndio. Shaibushi School.
Kwa hiyo nimesoma pale. Baada ya hapo ndo nikaenda chuo kikuu Bugando.
Sawa sawa.
Ambayo siku hizi inaitwa CUHAS, Bugando University. Kwa hiyo nimesoma pale mwaka wa kwanza kuanzia 2010 mpaka 2015.
Ndio. Sawa sawa.
Nilipomaliza nikaja internship Mwananyamala hospitali, nikafanya kazi pale kama internship mwaka mzima.
Ndio.
Baadaye nikaona wito wangu ni kujiajiri.
Ni kweli.
Yes, kwa hiyo nikaamua kujiajiri, nikaamua kuwatumikia watu mpaka sasa hivi.
Ndio. Sawa sawa. Ndoto za kuwa daktari ulikuwa nazo toka upo mdogo au zilibadilika baada ya kufaulu kwenda katika masomo ya science?
Ndoto za kuwa daktari mimi binafsi kabisa. Mimi binafsi namshukuru Mungu, umenielewa, nilikuwa kidogo nina upeo fulani wa kuelewa haraka vitu darasani.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nafaulu karibia masomo yote. Kwa hiyo hata form 1 la kwanza mpaka la saba nilikuwa ni katika namba 3, 1, 2 ndio zilikuwa namba zangu.
Sawa sawa. Namba zako, sawa sawa.
And kuanzia ile form 1, form 4 nadhani nilikuwa nashika namba 1, namba 1, namba 1 mpaka nimemaliza form 4. Na nilikuwa the best student.
Ndio, ndio.
Masomo yote nilikuwa nafaulu.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo binafsi mimi ningesoma kitu chochote.
Chote, sawa sawa.
Lakini kuna msukumo fulani ambao ulinifanya mimi nikasoma udaktari.
Sawa sawa.
Nakumbuka nilivyokuwa niko form 2 naelekea form 3.
Ndio.
Ile tu nimeambiwa kwamba umefaulu.
Ndio.
Mama yangu nilirudi nyumbani kesho yake nikamkuta anaumwa sana.
Bwana, pole sana.
Mama yangu aliingia kwenye maumivu makali ya mifupa ambayo yani hivi ushawahi kuona mtu yani miezi 7 mfululizo masaa 24 siku 7 za wiki anaugulia maumivu tu.
Bwana. Miezi 7 mfululizo.
Miezi 7 mfululizo anaugulia maumivu tu.
Hatari hiyo.
Yani ni mambo hivyo miezi 7 mfululizo.
Mfululizo.
Maumivu yakizidi tunambeba mama, tunampeleka hospitalini, anaenda kupewa dawa za maumivu, at least anapata nafuu. Lakini hatukuwahi kujua mama anaumwa nini mpaka mama anafariki.
Kitu gani? Inna lillahi.
Siku moja mama yangu mzazi alikuwa amelazwa.
Ndio.
Bibi yangu akaniambia naomba ufate chakula.
Ndio.
Bibi yangu anaweza kama ameisahau hii story, lakini mimi huwa naikumbuka. Kaniambia fata chakula.
Sawa sawa.
Nikafata chakula nje ya wodi. Sasa nikachelewa kuleta chakula.
Ndio.
Lile geti la pili la kuingia kwenye wodi ambayo alikuwa amelazwa mama, lile geti la pili nilishindwa mimi kulipita kwa sababu walinzi walinizuia, muda wa kuona wagonjwa umeisha.
Kuingia. Ndio.
Nikamwambia mimi nina wangu kule anatakiwa chakula. Sasa kipindi hicho hamna simu, hamna nini, mlinzi hata hakunisikiliza.
Ndio. Hamna chochote.
Alafu mamangu alikuwa hajala toka asubuhi, anaugulia maumivu.
Bwana.
Kwa hiyo ikabidi nitoke na chakula nje ya geti, nikalala pale kwenye mti sehemu ya kusubiria wagonjwa.
Mm.
Nikalala pale mpaka asubuhi. Asubuhi chakula kikawa kimechacha.
Eh.
Kesho yake asubuhi tukaambiwa mama yenu anasumbua sana, tuka discharge.
Eh. Eh.
Umeona, tukaruhusiwa. Tumefika nyumbani siku hiyo hiyo mama akazidiwa, ikabidi tena tukaanza kutafuta gari tena kumrudisha wapi?
Mm.
Hospitali.
Hospitali.
Kwa tulivyokuwa barabarani, kuna baba mmoja akasimamisha gari yake akampakia mama.
Msamaria mwema.
Msamaria mwema, alikuwa na gari fulani na Nissan ambazo zina double cabin zile.
Za kizamani
Mpaka tukafika kwenye ile hospitali. Ilikuwa mbali kidogo kama saa zima nadhani kutoka pale, kutoka Kasamwa.
Ndio. Mm.
Tumefika kwenye hiyo hospitali, ile mama wanahangaika kumhudumia tu, niko nimemshika, niko naye kwenye troli.
Mm. Ndio.
Mama yangu akawa amefariki mikononi mwangu.
Bwana, inna lillahi.
Mama yangu alishagai kuniambia tulipo, yani kabla hajafariki, akawa ananiambia, mwanangu, unaona hivi nachelewa kupata huduma na niko kwenye mahangaiko.
Mm. Ndio.
Natamani wewe pia uje uwasaidie watu wengine.
Sawa sawa.
Somea udaktari lakini usiwe kama hawa.
Mm. Ni kweli.
Umenielewa eh?
Mm.
Kwa hiyo yani hayo maneno alinitamkia kabla hatujaenda nyumbani, na alinitamkia wakati anafika.
Mm. Sawa sawa.
Wakati tunahangaika kufuatilia faili, mama yangu akafia pale pale mapokezi akiwa kwenye kiti.
Bwana. Mm.
Sasa mimi naambiwa natoka hapo mama anapelekwa wodini, kumbe anaenda kufunikwa.
Nyinyi mlikuwa mjajua hapo kama amefariki.
Mimi nilikuwa sijui, ila alining'ang'ania. It's like kuning'ang'ania kwa sababu mimi na bibi ndo tulikuwa na mama.
Mm. Ndio.
Umeona eh? Mpaka naambiwa twende ukaone anapoenda kuwekwa. Mimi nilikuwa sijui kama anaenda kuwekwa mochwari.
Mm.
Kumbe niliona anachomwa sindano, akapelekwa mochwari, akaenda akaachwa kule.
Kajua ipelekwa wodini. Mm.
Sasa ile nafika nyumbani kesho yake ndo nakuta watu wamejaa, kumbe ni msiba.
Wamejaa.
Ndo nikaa nimeishiwa nguvu pale, nikaa nashangaa nini kinachoendelea.
Kashangaa vipi? Mm.
Kwa hiyo nilitamani sana niwe daktari.
Kweli.
Niwe daktari kwa sababu nilikuwa naona kabisa kabisa kwamba kiu yangu ni kuja kuwasaidia wengine.
Daktari.
Kwa sababu mamangu mimi sasa hivi sasa nakwambia hivi, kila alichokuwa anaumwa mama,
Sawa sawa. Mm. Ndio.
na nikiangalia yale malalamiko aliyokuwa ananilalamikia na nikitumia knowledge yangu ya udaktari natengeneza kitu tunakiita presumptive diagnosis.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Yani unaweza ukamgundua mtu anaumwa nini kabla hata hujamfanyia vipimo.
Vipimo sawa sawa.
Kwa hiyo najua kabisa mamangu alikuwa anaumwa ugonjwa huu, ugonjwa huu, ugonjwa huu.
Kitu fulani. Mm.
Labda kutokana na teknolojia ndogo walikuwa wanamtibu dalili tu ya maumivu, sio ule mzizi wa tatizo.
Ndio. Sio mzizi.
Kwa maana mamangu alikuwa kwenye chronic pain, hawezi kula, hawezi kunywa, afya yake ikadhorota, kinga ya mwili ikashuka.
Sawa sawa. Mm.
Finally mamangu nikampoteza. Na nimempoteza mamangu akawa na umri mdogo sana, kwa sababu amefariki mimi niko form, mimi ndio mtoto wa kwanza na wadogo zangu watatu.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa mamangu amefariki mimi niko form 3. Kwa mimi form 3 nzima sikusoma.
Sawa sawa. Du.
Nilikuwa nahangaika na mama. Kwa hiyo mimi shauku yangu ya kuwa daktari ilitoka kwa mama.
Eh. Sawa sawa.
Ndio.
Stori yako imenisisimua kidogo, stori ya bibi pamoja na stori ya mama.
Ndio.
Kwanza nikupe pole. Sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asante sana.
Nashukuru Bwana Dr. Boaz, tumefahamu kwa uchache. Naamini hata wafuatiliaji wetu wamejua kwa nini umetamani kuwa daktari. Lakini udaktari huu umegawanyika pia, kuna madaktari wa aina tofauti tofauti, upasuaji na kadhalika. Wewe kwa nini umechagua au kwa nini umebezi sana katika udaktari wa magonjwa ya lishe?
Unajua mimi siku zote, ndio maana hata nilivyomaliza udaktari nikaona kabisa kwamba wito wangu mimi sio kumsaidia mtu mmoja mmoja.
Ndio. Sawa sawa.
Wito wangu mimi ni kugusa maisha ya wengi kwa wakati mmoja.
Ndio.
Kuna namna nyingi ya kuhudumia watu.
Sawa sawa.
Unaweza ukafanya one to one consultation.
Ndio.
One to one consultation, Mfano mimi ni mkufunzi wa biashara.
Ndio.
Nikionana na wewe nataka nibadilishe maisha yako tu peke yako. Siwezi kuyaongea yale nilionayo mbele ya kadamnasi kwa sababu nakuwa ni mchoyo.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sikutaka kuwa one to one consultation. Sikutaka kuwa hivyo kwamba daktari ambaye nahudumia mtu mmoja mmoja, alafu nabaki na kumbatia maarifa yangu na kufa nayo, kunakuwa na faida gani?
Ndio. Sawa sawa. Hamna faida.
Kwa hiyo mimi nilitamani kabisa kwamba niweze kubadilisha maisha ya watu wengi kwa mkupuo. Na nikaona kabisa njia pekee ni kwamba ni kujifunza namna gani ya kutoa hiki nilichonacho kwenda kwenye jamii.
Ndio. Sawa sawa.
Unajua watu wengi wanafikiri ya kwamba labda mimi nilikuwa hivi hivi nilivyo.
Ndio.
Mimi sikuwa hivi hivi nilivyo.
Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa? Nimejitengeneza kutokana na shauku yangu.
Ndio.
Umenielewa? Nimejitengeneza kutokana na shauku yangu.
Shauku yako.
Hata wanaonisikiliza, walionilea, wanafahamu mimi nilikuwa na kigugumizi.
Ndio. Sawa sawa.
Nilikuwa siwezi kuongea sentensi ikakamilika.
Kuongea.
Nikiwa naongea lazima nipigize mguu chini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mwenye kigugumizi.
Ndio.
Sasa mtu mwenye kigugumizi anaweza vipi kuongea nikawa transform maelfu na maelfu ya Watanzania?
Ndio.
Leo hii nina followers wengi Instagram, na followers wengi YouTube, na followers wengi Facebook, na followers.
Ndio. Ndio.
Yani unaweza ukashangaa jinsi gani watu ambavyo huwa wananipa shukrani jinsi gani nimetenda maajabu kwao.
Sawa sawa.
Lakini ni mtu ambaye nilikuwa na kigugumizi.
Na kigugumizi, kuongea ulikuwa huwezi.
Nilikuwa siwezi kuongea, lakini nilikuwa natamani niwabadilishe watu wengi.
Ndio. Sawa.
Sasa kuwa daktari wa upasuaji, niliona siwezi kuwabadilisha watu wengi.
Ni kweli.
Na daktari wa upasuaji ni yupi? Goti limesagika, daktari anaweka sahani nyingi, anaweka sahani nyingine, anakuambia tayari hapa nimelifanya total knee replacement, umeshakuwa okay. Una uvimbe, anaenda anaukata. Naona ni daktari ambaye hadili na mzizi wa tatizo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaona mimi nirejee kwenye udaktari wa kutibu bila kupasua.
Sawa sawa.
Udaktari wa kutibu bila kupasua. Na nikajikita zaidi kwenye kutibu kwa kutumia nyenzo zingine mbadala tofauti na nyenzo zilizozoeleka.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Yes, sisi hatusemi ni tiba mbadala, kwa sababu ukisema tiba mbadala maana yake ni tiba inayojisimamia, unaacha tiba ya msingi.
Sawa sawa.
Mi naweza nikasema ni complementary treatments, yani kama vile au ni integrative treatment, yani ni matibabu ya nyongeza kwenye matibabu ambayo yamezoeleka.
Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa mfano amekuja mgonjwa na kisukari, tunajua kabisa kuna dawa za kisukari.
Ndio. Kisukari.
Sasa mbali na dawa za kisukari mtu atumie nini? Sasa hicho ni kwamba mbali na dawa za kisukari mtu atumie nini?
Nini?
Hicho ndo nimekuwa nikikihubiri na nimebadilisha maisha ya wengi.
Ni kweli.
Kwa hiyo nilitamani kugusa maisha ya wengi hata bila kuwafikia, niweze kuwafikia.
Ndio.
Kwenye hiki kitabu changu cha Sayansi ya Mapishi, kwenye utangulizi nilisema hivi: mimi binafsi siwezi kuonana na kila mtu ana kwa ana, lakini endapo mtu akiyaamini yale niliyoyaandika hapa, nitakuwa kama niko naye pale pale na mtibu.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sasa watu wengi wanaoamini, wengi huwa wanakuja kwangu kuhakiki tu kama kweli hiyo tiba imefanya maajabu.
Sawa sawa.
Daktari, naomba unipime vipimo vyote, kwa sababu hospitalini wananiambia eti kisukari kimepotea. Kimepoteaje? Daktari, hebu nipime, nilikuwa nasumbuliwa na pumu. Wanashangaa pumu imepotea. Daktari, hebu naomba unipime. Walikuwa wananiambia mimi nina tatizo kubwa la kansa ya tezi dume. Kwa nini PCA imeshuka?
Ndio. Ndio.
Imeshuka shukaje?
Ndio.
Daktari, naomba unipime, mimi nilikuwa naambiwa na tatizo la ugumba, lakini mbona nimebeba mimba?
Sawa sawa.
Umenielewa? Yote hayo ni kwa sababu ya maarifa ya ziada, ukiachana na yale maarifa yaliyozoeleka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndicho kitu ambacho mimi kilinisukuma kufanya na hadi sasa hivi nakifanya.
Ndio. Nashukuru sana Dr. Boaz. Leo bwana tumepata madini mengi kutoka kwa Dr. Boaz. Narudi kwako kabla hatujaendelea zaidi. Madaktari wengi huwa wanapenda sana kuajiriwa katika kazi hizi za kidaktari, na sana sana wanapenda kuajiriwa katika hospitali za serikali. Wewe kwa nini ulikuwa tofauti na hao ukaamua ufungue kliniki yako mwenyewe na ujiajiri?
Kwanza kabisa mimi huwa nawaambia watu wengi,
Ndio.
Kama mtu anasoma aje kuwa kama mimi, anajidanganya.
Sala, kivipi?
Yes, kwa sababu mi ni Mungu tu aliyeniweka hapa nilipo, sio mimi.
Ni kweli. Ndio.
Yaani ni bahati huwa anasema hivyo, umeelewa?
Sawa.
Ni bahati huwa anasema hivyo kwa sababu mimi nilikuwa na kitu kinanisukuma kufanya, umeelewa eh?
Ndio.
Kwa sababu mi nilivyomaliza udaktari nikaanza kusoma internship. Nilijifunza mengi sana wakati wa internship.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza taratibu kuanza kuwatumikia watu.
Sawa sawa.
Nakumbuka mwanafunzi wangu wa kwanza kabisa, sitamsahau, jamaa wangu mmoja anaitwa Samson, yuko Arusha, nampa big up sana.
Ndio. Sawa sawa. Mwanafunzi wako wa kwanza.
Wa kwanza kabisa, mwanafunzi wangu wa kwanza mwingine anaitwa Sara, yuko hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio. Dar es Salaam.
Ni mama mmoja mpishi mzuri sana na kampuni yake ya upishi.
Ndio.
Au ni wanafunzi wangu wa kwanza kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu wa kwanza kabisa walioamini elimu yangu, waanzilishi wa sayansi ya mapishi.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo nilivyoanza nilikuwa na wafuasi kidogo sana, lakini kadri siku zinavyoenda wale waliokuwa wananitukana ninachokihubiri wakaanza kuwa wafuasi, wakaanza kuikubali.
Kaanza kuikubali. Ndio.
Nikaanza kuongeza wafuasi, nikaanza kuongeza wafuasi. Mwisho wa siku wale wale wafuasi wanapopata matokeo wananipa ka shilingi 10,000, ka shilingi 1,000, ka shilingi elfu ngapi.
Ndio. Cha maji ya kunywa.
Daktari asante sana, Mungu akubariki. Daktari asante sana, Mungu akubariki. Basi na mimi ndio ikawa ni kitu ambacho kinanisaidia kujikimu maisha yangu ya kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kipindi tena mtu mmoja akaniambia, daktari, tunahangaika sana kupata baadhi ya mahitaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nilivyoona watu wanahangaika kupata baadhi ya mahitaji yale ambayo nayahubiri, kwa nini nisihakikishe natengeneza namna ya mtu kupata mahitaji ili aweze kutekeleza program?
Ndio.
Kumbuka ya kwamba unapokuwa mwanzilishi wa kitu lazima utapitia wakati mgumu sana.
Ndio. Ni kweli.
Nikabidi nifuate taratibu za kuweza kutengeneza vyakula.
Ndio.
Taratibu iliyopo ni kwamba yule anayetaka kutengeneza anatakiwa aende SIDO. SIDO ni taasisi inayolea wajasiriamali wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi niende SIDO, nikaenda nikasoma, fikiria daktari, nikaacha udaktari wangu, vyeti vyangu vyote nikaviweka, nikaenda kusoma SIDO.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukajifunza namna ya kutengeneza tomato paste, namna ya kutengeneza wine, namna ya kutengeneza unga wa lishe, namna ya kutengeneza vitu vingi.
Kwa uko vizuri.
Unfortunately, vitu vingi nilivyofundishwa kule vilikuwa sio, haviko hata katika idea ambayo mimi naenda kufanya.
Ndio. Ndio. Kuifanya.
Lakini knowledge ile ile niliyoipata kule nikasema wow, kumbe naweza nikachukua the same knowledge nikaweka huko.
Ndio.
Lakini nilijifunza kitu, najua nilikuwa sijui mimi wine inatengenezwaje, nilijifunza practically.
Ndio.
Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba pombe ina madhara na kuwa na maanisha inatengenezwaje, nilikuwa sijui kwamba chili sauce, tomato sauce zinatengenezwaje, juisi zinatengenezwaje.
Unajua. Ndio. Ndio.
Lakini nilivyoenda kujifunza practically pale nikajua wow, kumbe ndio hivi vitu wanachanganya ili isiharibike.
Ndio hivi. Ndio.
Kwa hiyo nilipata knowledge kubwa ya udaktari, nilipata ya kuongeza kwenye udaktari wangu.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo nilipata knowledge kubwa ya kuongeza kwenye udaktari wangu. Kwa hiyo nikajifunza, baada ya hapo nikaja tukatengeneza chakula.
Sawa sawa.
Sasa watu wakawa wanapata transformation kubwa. Watu wanaambia sasa sisi tunataka huo unatupima hapa hapa, unatusaidia hapa hapa, kila kitu tunamalizana hapa hapa.
Ndio. Hapa hapa.
Sisi ni wafuasi wako, tuko tayari kuja kutibiwa hapa hapa.
Ndio, kuja. Sawa sawa.
Kwa nini unahangaika? Yaani hapa tunataka. Basi tukabidi tuombe Wizara ya Afya ikaleta timu yake, ikaja ika inspect jengo letu, akasema jengo lenu zuri kabisa, mnakizi vigezo vya kuwa hospitali nzuri, eneo yani ni imara na kila kitu, tunasajili haraka sana.
Sawa sawa. Ndio.
Mwaka 2020 tukapata kliniki, watu wakaanza kutibiwa.
Sawa sawa.
Hadi sasa hivi ninavyoongea, of course, tumetibu zaidi ya watu 3,000.
Ndio. Bwana. Hongera.
Yes, toka mwaka 2020, kwa sababu on average kwa mwezi tunaona kama wagonjwa 100 na zaidi.
Ndio. Ndio kwa mwezi.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivi nilivyo mimi ni wafuasi wangu ndo wamenitengeneza, sio kitu ambacho Mimi nilikitaka kwa nguvu.
Ni kweli. Ndio, kiwepo.
Mimi nawaambiaga kila siku, hivi vitu vinatakiwa viende bila kutumia nguvu.
Kimekuja automatic. Sawa sawa.
Bila kutumia nguvu.
Nguvu.
Maji yanapokuwa yanatiririka, yanatiririka, yakikuta kizuizi yanatafuta pakupenya.
Njia.
Ndivyo ilivyo.
Sawa sawa, ili yatokezee.
Kwa hiyo na mimi mwenyewe siwezi kusema kwamba nilitaka niwe hivi nilivyo.
Sawa sawa.
Swali lako sasa hilo. Hapana, ni Mwenyezi Mungu tu aliamua kuniweka hapa nilipo. Labda kesho na kesho kutwa wafuasi wangu wataamua kuniambia kwamba hapo ulipo sipo tunapopataka. Tunapataka sehemu fulani.
Sehemu nyingine.
Mimi niko tayari. Lengo tu nawatumikia wale ambao dhamira yangu inanisukuma, wale ambao wanaumwa, wanakosa msaada.
Sawa sawa. Ndio.
Hivyo niko tayari kujitolea kwa chochote nilichonacho kuwasaidia.
Sawa sawa. Dokta bwana, haikutosha kuwa hospitali, haikutosha kuwa idara ya lishe, lakini ukaamua kutuletea vitabu hivi, kitabu cha sayansi ya mapishi pamoja na kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba. Tupe faida zinazopatikana katika vitabu hivi viwili.
Yes, hiki kitabu cha kwanza nilikiandika, lengo ilikuwa ndo basics ya elimu yangu ambayo nimejifunza.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Unajua mimi nilivyomaliza udaktari naweza nikaweka wazi hili kabisa.
Ndio.
Sikuwa na knowledge kabisa ya nutrition.
Sawa sawa.
Sikuwa na knowledge ya nutrition.
Ndio.
Nilifundishwa vizuri, nikafaulu vizuri. Physiology ni somo ambalo linahusu jinsi mwili wa binadamu unavyofanya kazi ukiwa haujaumwa.
Ndio.
Nilijifunza vizuri mambo ya biochemistry. Biochemistry ni chemical composition, yani viambata vya seli za mwili.
Sawa sawa.
Jinsi seli za mwili zinavyo tumia vile vitu ambavyo tunakula kila siku.
Ndio.
Umeona eh? Na jinsi seli ya mwili inavyofanya kazi. Alafu tulijifunza pia pathology. Pathology unajifunza jinsi mwili unavyofanya kazi unapokuwa unaumwa.
Sawa sawa.
Unaona eh? Tulijifunza pia pharmacology.
Ndio.
Pharmacology ni jinsi dawa inavyofanya kazi kwenye mwili wa binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo ni tulijifunza mambo mengi, tukaenda wodini tukafundishwa, lakini nutrition nilijifunza tu marasmus, kwashiorkor, nilijifunza yani knowledge kidogo sana kiasi kwamba eti faida ya vitamin A, vitamin D, vitamin K, yani hiyo ndo knowledge ya nutrition ikawa imeisha. Kwa hiyo mimi nilivyomaliza udaktari ilibidi sasa nisome upya, kwa sababu niliona mbona nina gap kubwa, sijui mengi upande wa pili.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Umeona eh? Kwa hiyo nikachukua vitabu nikaanza kusoma nutritional biochemistry.
Ndio.
Nikasoma nutrition yote, nikasoma biochemistry, yani nikawa naenda kwa mfano, labda nichukue mfano, nataka kusoma wanga.
Ndio.
Nasoma vitabu vya nutrition, wanga ni nini.
Vyote.
Umeelewa? Alafu naenda kusoma biochemistry, labda naenda kusoma labda biochemistry ya fat, carbohydrates na protein, vitamins na minerals.
Ndio. Ndio.
Nasoma kwa kina. Umeona? Nikimaliza hapo sasa nachukua hii knowledge ya nutrition na nalinganisha na jinsi tunavyotibu kwa kutumia dawa za hospitalini. Kwa hiyo nikichukua hiyo knowledge nakuwa yani natengeneza kitu kikubwa mno.
Ndio. Kikubwa.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba daktari mwenye knowledge ya kina ya nutrition anakuwa na uwezo mkubwa sana.
Maarifa. Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa? Sasa shida iliyopo ni kwamba kuna profesa mmoja nilikuwa namsoma, profesa mmoja mbobevu wa kwenye cell chemistry.
Ndio.
Alikuwa anasema kwamba daktari anajua sana kuhusu mwili wa binadamu, lakini hajui kuhusu lishe.
Ndio. Sawa sawa.
Na mtaalamu wa lishe anajua sana kuhusu lishe, lakini haujui mwili wa binadamu.
Binadamu, ndio.
Na hawa watu wote wanapotaka kuutibu mwili wa binadamu wanakaa chumba tofauti.
Bwana.
Ndio maana sasa hatufikii mwafaka.
Ndio.
Daktari anasema nakupa dawa hii inaenda kuzuia ini lisiteme sukari nyingi. Hii dawa inaitwa metformin.
Ndio.
Ni potent, inaenda kuzuia uzalishaji wa sukari nyingi kwenye ini.
Ndio.
Umenielewa? Ehe. Kama hii dawa inaenda kuzuia uzalishaji wa sukari nyingi kwenye ini, inakuwa kuwaje sasa huyu tena anaenda kumwambia kula ugali ngumi, kula wali ngumi, kula embe kipande, kula ndizi kipande?
Ndio.
Unaniambiaje nile kitu ambacho dawa hii niliyopewa na daktari inaenda kuzuia sukari ndani isitemwe?
Sawa sawa.
Umeona hapo? Ila kwa sababu huyu anajua kwenye lishe, hajui mwili unavyofanya kazi.
Ndio.
Kwa sababu knowledge yake kuhusu mwili unavyofanya kazi ni knowledge ndogo. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba nutritionist ili aweze kumsaidia daktari vizuri, anatakiwa awe vizuri zaidi kwenye upande wa udokta.
Ndio. Sawa sawa.
Na dokta ili aweze kumsaidia vizuri mgonjwa anatakiwa ajue upande wa pili wa lishe.
Sawa sawa.
Umeona hapo? Na isitokee hawa watu wawili wamekaa vyumba viwili tofauti wakiwa wanalenga kumtibu mgonjwa.
Tofauti. Sawa sawa.
Inatakiwa wakae kitengo hiki, wawe wanakosoana.
Kimoja. Hapo ndo mgonjwa atatibiwa vizuri.
Ndio.
Napata mwanga hapo.
Kwa hiyo ndio maana hiki kitabu nikafundisha kitu kinaitwa sayansi ya mapishi. Ina maana kwamba mtu anaweza akawa anajua kupika lakini hajui sayansi ya namna anavyopika.
Sawa sawa.
Anaweza akawa anaharibu kile chakula anachokipika. Kwa hiyo hiki kitabu kinafundisha sayansi ya vyakula, yani wanga, protein, mafuta, vitamins na minerals na madini.
Ndio. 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 Ndio.
Hiki kitabu kinafundisha.
Sawa sawa.
Alafu kitu kingine kinafundisha sayansi ya magonjwa.
Ndio.
Yaani mtu ajue huu ugonjwa wa kisukari ni nini.
Nini? Sawa sawa.
Sasa ukishajua ugonjwa wa kisukari ni nini, alafu mtu akaja kukuambia kula hivi, unaona wewe muongo wewe.
Unanichanganya.
Unanichanganya wewe kwa sababu sayansi iko hivi. Kwa nini wewe unanipotosha?
Sawa sawa. Ndio.
Umenielewa? Yes. Alafu kitu kingine nimefundisha namna ya kuunda sahani tiba.
Ndio.
Ni hiki kitabu sio kitabu cha tiba mbadala.
Ndio.
Si ndivyo? Hiki ni kitabu cha complementary treatments.
Sawa sawa.
Kina complement. Umenielewa? Yaani ni kitabu kinachoweka nyongeza ya matibabu ambayo mgonjwa anapewa. Kwa hiyo mgonjwa anapokuwa anatumia dawa za kisukari, akikitumia na hiki kitabu anashangaa, badala ya kutumia dozi kubwa ya dawa ya kisukari anatumia dozi ndogo.
Sawa sawa. Napungua dogo.
Na hata akitumia pamoja na dawa labda sukari inashuka sana. Anaona kumbe bora nizingatie nini? Kula vizuri. Mbona nikizingatia kula vizuri sukari nasoma kama vile sio mgonjwa wa kisukari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio makusudio yangu kwamba makusudio ya hiki kitabu kinamsaidia mgonjwa ambaye ana magonjwa sugu yuko kwenye dawa kumpunguzia matumizi ya dozi kubwa ya dawa na hata kumuondoa kwenye dawa na mateso makubwa ambayo yamekuwa akisumbuka, endapo hiki kitabu kikiwa nyongeza ya matibabu yake ya kila siku.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Katika kuwatibu watu kwa kutumia hiki kitabu na nikakuja kugundua kwamba watu wengi wakawa wanakuja na testimony, ushuhuda wa kupona magonjwa ya lishe.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Watu wengi wakawa wanakuja na shuhuda za kubeba ujauzito.
Ndio.
Sasa kipindi hicho nilikuwa nasoma, mimi napenda sana kulipia course. Kwa hiyo nikiona tu kuna coursework imetoka ambayo ni nzuri, nilikuwa nasoma, ilikuwa inatolewa na University of Central Nicaragua.
Nzuri.
Kwa hiyo nikasema ngoja nisome. Nikasoma kitu kinaitwa reproductive endocrinology.
Sawa sawa. Ndio.
Nikasoma kama mwaka mzima.
Du.
Yes. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa na madaktari kutoka India wapi, I say nilijifunza vitu vingi sana. Nikasema kumbe ndo maana wagonjwa wangu wengi wanapata ujauzito kupitia programu yangu.
Ndio.
Umeona, ndo ikaja ile wazo la metabolic infertility.
Sawa sawa. Fertility, ndio.
Metabolic infertility ni mwanamke au mwanaume kufungwa uzazi kwa sababu ya aina ya vyakula, mtindo wa maisha na magonjwa yaliyoko mwilini ambayo anayajua au hayajui.
Sawa sawa.
Yaani wewe unaweza ukawa una magonjwa huyajui na hata vipimo vya kawaida haviwezi kugundua, na hayo magonjwa ndio yamekufunga uzazi.
Yui, havionyeshi.
Kwa hiyo hicho ndo nikaanza kukipreach sasa, kinaitwa metabolic infertility.
Bwana. Fertility.
Kwa hiyo hiki kitabu kinasaidia kumtatulia tatizo mwanamke yeyote aliyefungwa uzazi kwa sababu ya vyakula, kwa sababu ya mtindo wa maisha, kwa sababu ya vinywaji ambavyo anapendelea kunywa, kwa sababu ya magonjwa anayoyajua au magonjwa ambayo hayajui.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kitabu ni suluhisho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeona matokeo makubwa sana na nashukuru sana kwa wafuasi wangu. Nazidi kupokea shuhuda nyingi sana.
Sawa sawa. Nashukuru sana Dr. Boaz Mkumbo. Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya kila siku, pata nakala ya kitabu cha sayansi ya mapishi pamoja na kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba kwa kupiga simu namba 0787999994 au Fika dukani kwetu, tupo mkabala na hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, Kinondoni, Dar es Salaam. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Instagram ni Science ya Mapishi, na usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Dr. Boaz Mkumbo. Narudi kwako Dr. Boaz, muda wetu umetutupa, lakini tungependa tupate mawili matatu kutoka kwako kabla hatujafunga kipindi chetu. Tunaona sasa hivi tupo katika wiki ya 8 8 ambayo inaanza tarehe 1 mwezi wa 8 Kesho kesho hiyo mpaka tarehe 8 mwezi wa 8, na nyinyi mmechagua kule Morogoro kule mmepeleka bidhaa za virutubisho pamoja na bidhaa za lishe.
Ambao kesho.
Tunaomba utudadavulie kidogo, utupe udambu udambu kuhusiana na 8 8, kuna mambo gani mazuri ili wafuatiliaji wetu ambao wapo huko Morogoro na wapo Dar es Salaam lakini wanahitaji kwenda Morogoro watapata mambo gani mazuri katika 8 8?
Mimi nataka tu kusema ya kwamba Dr. Boaz ni taasisi.
Ndio.
Dr. Boaz ni taasisi kwa sababu mambo makubwa ambayo yanaonekana yako kwenye mitandao ya kijamii, mambo makubwa ambayo yanawafurahisha wengi, yanawahamasisha watu wengi kuchukua hatua ya kuanza kula kiafya, kudhibiti magonjwa ya lishe kwa kutumia njia nyepesi ya chakula ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki.
Ndio. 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 Ndio.
Na sisi Afrika bado tunajivunia uasili wa vyakula bana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi ni taasisi.
Ndio.
Ndio maana tunafanya makubwa. Peke yangu siwezi.
Ndio. Siwezi. Sawa sawa.
Kwa hiyo taasisi yangu tumeielekeza iende Morogoro.
Ndio.
Lengo ni kwenda kuwapelekea huduma ya karibu wale ambao hawajawahi kuhudumiwa na huduma ya makao makuu, sasa wataipata Morogoro ana kwa ana.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nadhani tumepeleka mwakilishi na kwenye kufunga maadhimisho ile siku yenyewe sasa tutakuwepo.
Ndio. Tarehe 8. Sawa sawa.
Tutakuwepo timu nzima pale. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwepo pale Morogoro wanaweza wakafika kwenye banda letu pale, na uhakika kabisa kwamba tutapiga picha pamoja.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa sababu watu wengi hata anapokuja kliniki huwa anashindwa anibebe au afanye nini, umeona?
Sawa sawa.
Kwa sababu unakuta mtu anakuambia mimi nilikuwa sio hivi unavyoniona, nilikuwa ni mtu wa kufa, lakini kupitia wewe wala sijawahi kukuona, sijawahi kukuona ana kwa ana.
Ndio. Bwana. Ndio. Ndio.
Nimekuona kwenye mitandao ya kijamii, nimetekeleza, nimekuamini, lakini nimefanikiwa.
Ndio.
Leo hii unaniona hivi nilivyo, ngoja nikuoneshe picha, unaweza ukashangaza.
Ndio.
Kwa hiyo nawakaribisha sana wanafunzi wetu ambao mko Morogoro, hata ambao mko Dodoma au wale ambao umetoka mikoa mbalimbali kuja kushiriki 8 8.
Ndio.
Karibuni sana kwenye banda letu.
Ndio.
Tafuta banda letu, mtaona bidhaa zetu za Get Fine, utaona bidhaa zetu za Dr.
Ndio.
Boaz Kitchen.
Ndio.
Hizo ndo bidhaa ambazo zimekuwa zikikusaidia kila siku. Tutashukuru sana ukitembelea banda letu. Pia utapata elimu ya karibu zaidi. Siku ya kufunga 8 8 nitakuwepo. Kwa hiyo tutaonana, tutacheka, tutapeana elimu, utaniuliza maswali, najua una maswali mengi sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana amesema mwenyewe bwana. Sasa sio mwisho wa siku tunafika pale tarehe 8 mwezi wa 8 hatumuone, tunamfuata huku huku Nsambo Healthcare. Kwa hiyo mfuatiliaji wa vipindi vyetu, wewe uliokuwepo Dodoma, uliokuwepo Arusha, uliokuwepo Dar es Salaam, lakini umeenda katika maonesho ya 8 8 hapo Morogoro, basi timu nzima ya Nsambo Healthcare itakuwepo tarehe 8, lakini pia kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 wapo wawakilishi huko. Bidhaa zetu za Getfine zitakuwepo pamoja na bidhaa za lishe, lakini pia utapewa elimu jinsi gani unaweza kujikinga na kudhibiti magonjwa yote ya lishe. Dr. Boaz, kabla hatujafunga kipindi chetu, tumepata historia yako kwa ufupi. Naamini wakati mwingine au wakati ujao basi tutapata historia yako kwa mapana zaidi. Una lipi la kuwashauri vijana ambao wanatamani kufikia pale ambapo umefikia wewe, au wanatamani kujikwamua katika magonjwa mbalimbali ya lishe?
Mimi naweza nikasema tu kwamba kuwa daktari
Ndio.
ni process ndefu sana.
Ni kweli.
Na tunatumia pesa nyingi, wazazi wetu tunawafanya maskini kwa sababu wanataka kukutimizia ndoto we mtoto uwe daktari.
Sawa sawa. Ndio. Ni kweli.
Lakini haina maana uwe mchoyo wa maarifa uliyoyapata.
Sawa sawa.
Yes, haina maana uwe mchoyo wa maarifa uliyoyapata.
Wa maarifa. Ndio.
Watu wengi huwa nasoma comments kwenye mitandao ya kijamii, wanatamka madaktari wa siku hizi mnapenda hela sana, kila kitu mnataka hela.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia mimi na taasisi yangu yote nimeitengeneza katika mfumo wa kwamba 95% we give free.
Ndio. Sawa, knowledge, free knowledge.
Free knowledge, umenielewa?
Ndio.
Ninakupa knowledge free. Na sio knowledge from nowhere.
Sawa sawa.
Mimi na practice, naona wagonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo ninapotega kamera kurekodi kitu, na rekodi kitu from my personal experience.
Ni kweli.
Nimekutana na mgonjwa wa namna hiyo, nimemtibu amepona.
Ndio, uzoefu.
Uzoefu. Kwa hiyo naamua kutoa my practical experience ili mtu mwingine ambaye anafanana na huyo naye msema aweze kupona.
Sawa sawa.
Kwa 95% natoa bure maarifa yangu.
Sawa sawa. Ndio, Mungu akubariki.
Shida iliyopo Watanzania wengi ni wavivu.
Hapo sasa ndo kwenye balaa.
Umenielewa? Ni mvivu, anataka tu umwambie vitu vya yani hivi. Kwa mfano ukimwambia chukua majani ya maboga, ponda ponda, tumia, anatibu kansa, hapo utakuta kuna likes 5,000.
Ndio ana
Lakini ukimwambia majani ya maboga hayawezi kukusaidia hata ukiponda ponda debe, kama unaendelea kuvuta sigara, unaendelea kula chipsi, unaendelea kunywa majuisi, kula mandazi kila siku yaliyokaangwa kwenye mafuta ambayo yamerudiwa mara mbili.
Ndio.
Kwa hivyo vitu ukimwambia abadilishe, ndo lugha mgongano inavyoanza.
Umegusa kwenye kidonda hapo.
Umegusa kwenye kidonda. Kwa hiyo shida iliyopo ni kwamba watu wanapenda usimplify vitu, ndo wanakuona we ni mwelimishaji mzuri.
Ndio. Ni kweli.
Lakini mimi sipendi kudanganya mtu.
Sawa sawa.
Napenda tuweze kurejea kwenye nini? Kwenye ule ukweli. Ningekuwa nataka wafuasi kwa stage niliyopo mimi, naweza kupata wafuasi hata milioni ndani ya siku mbili, kwa sababu ni kuongopa tu.
Ni kweli. Ndio, ndio. Bas.
Lakini mimi napenda mtu nikimwambia kitu akifuata lazima afanikiwe, kwa sababu kwanza natoa kwenye practical experience, kwenye uzoefu wa kiutendaji.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa hiyo mimi tu nashauri ya kwamba mtu yeyote anayenifuatilia atenge muda, asikilize mafunzo yangu.
Ndio.
Wote ambao huwa wanakuja kunipa testimony, ukimwambia naomba simu yako, amejaza video zangu, amezisave, amezidownload.
Ndio. Bwana, ameziweka kwenye simu kabisa.
Hey, ina maana Dr. Boaz yuko kwenye damu, ndo utafanikiwa.
Ni kweli.
Mimi leo hii niko hapa kitaasisi, sio kwa sababu mimi ni daktari.
Ndio.
Najifunza mbinu za kuendesha taasisi iweze kusimama.
Sawa sawa.
Sasa kuna watu ambao wanani-inspire, wanani-mentor namna ya kuendesha taasisi. Video zao ninazo kwenye simu. Kwa kitu chochote ukitaka kufanikiwa lazima kiwe kwenye damu, kikuingie.
Bwana. Sawa sawa. Ndio.
Lakini kama uko bla bla tu unamsoma tu Dr. Boaz, unapokutana na clip juu juu, huwezi ukafanikiwa.
Juu juu. Huwezi kutoboa.
Kwa watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba mimi I give free 95% na 5% huwa inalipiwa.
Sawa sawa.
Inalipiwa ili kuweza kuwezesha taasisi iweze kufanya nini?
Kukua.
Kukua. Kwa sababu la sivyo hata hiki kidogo anachokiona anakichukia tutakikosa.
Ndio. Ni kweli.
Yes, kwa hiyo mimi nawashauri tu wa Tanzania wajenge tabia ya kuweza kuruhusu ubongo wao kujifunza maarifa mapya.
Ndio.
Watu wengi ukitaka kuwaangamiza wanyime maarifa.
Bas.
Kwa sababu hata ukimpa maarifa ye anayapuuzia.
Ana ndio, ndio.
Kwa hiyo tujenge tabia tu ya kujifunza vitu. Tatizo watu wengi vikombe vimejaa maarifa.
Hapo ndo mtihani unapoanzia.
Yes, ndio.
Kabla hatujafunga, pia tungependa kwa wafuatiliaji wapya ambao wanatufuatilia utuambie ratiba za kliniki zinakuwaje?
Sisi hapa Nsambo Healthcare 95% ya huduma yetu tunaitoa free.
Sawa sawa.
Huwa nashangazwa sana na watu wengi ambao wanaweka comment katika mitandao ya kijamii kwamba siku hizi madaktari mko kihela zaidi. Hapana, kwa sababu tunatoa free.
Na knowledge yangu asilimia kubwa naitoa kutokana na uzoefu wangu kiutendaji, kwa sababu ninaona wagonjwa, ninawatibu, wanapata nafuu, na ninaona kabisa kwamba hili jambo nikikaa nalo hapa nitakuwa namkosea Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Natakiwa nitoe my personal experience kwa watu wale watakaoamini watekeleze, wapone.
Ndio. Sawa sawa.
Changamoto inakuja kwa wale ambao wananisikiliza, wengi huwa hawana imani.
Ndio.
Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuonana na mimi, huwa tuna 5%. 5% ni kwa wale ambao wanataka kuonana na mimi, wao wana special case.
Ndio.
Mfano labda ana dawa za sukari, ana sindano, alafu ana diet yake anayotumia, bado sukari inakuwa juu, na akishusha diet sukari inashuka sana. Kwa kama anahitaji daktari amfanyie monitoring ya dawa na chakula, sisi huwa tunafanya hilo zoezi. Na kwa mtu yoyote pia mwenye special case, huwa tunaonana na wagonjwa Ijumaa na Jumamosi.
Sawa sawa.
Lengo ni kuitumikia ile 5%, lakini 95% taasisi yetu ya Nsambo Healthcare tumejikita kwenye preventive medicine, kwenye kuwakinga watu wasiumwe.
Percent. Ndio.
Ndio maana tunatoa elimu free ili kuwawezesha waweze kupona magonjwa bila hata kutumia dawa.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini kwa wale 5% ambao wanaumwa serious, wanaweza akafika hospitalini kwetu tukafanya vipimo, tukapeana matibabu, na uhakika pia Mwenyezi Mungu atabariki.
Nashukuru sana Dr. Boaz. Bwana, leo tumepata madini mengi sana kutoka kwa Dr. Boaz. Of course kwamba nilikuwa nasubiria siku hii kwa hamu, siku gani nitaweza kumkamata dokta akatuelezea kidogo historia yake, maisha yake, amelelewa na nani, shule alizosoma. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu leo kafanya wepesi, nimeweza kumkamata dokta na ametuelezea. Nafikiri hata wewe mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu ulikuwa unatamani kujua hilo au kufahamu hilo, basi nakupa hongera kwa kufahamu maisha ya dokta ameanzia wapi. Tumeona kuwa amepitia changamoto nyingi sana katika maisha yake, lakini mwisho wa siku amefikia malengo yake. Basi niwakaribishe tu katika siku ya 8/8 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 pale Morogoro katika viwanja vya 8/8. Tutakuwepo pale kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa sasa tumewatuma wawakilishi wetu pale wapo. Kwa hiyo wewe mdau ambaye upo Morogoro, fika katika viwanja vya 8/8, na wewe mdau ambaye upo Dar es Salaam, upo Dodoma, upo Arusha, upo Mwanza, lakini umechagua wiki yako ya 8/8 ukaimalizie Morogoro, basi fika Morogoro, na ukifika pale tembelea katika banda la Healthy Eating, idara ya lishe, utapewa ushauri, utapewa ushauri na utaelekezwa jinsi gani unaweza kujikinga na kudhibiti magonjwa yote ya lishe. Mimi naitwa Dilunga, ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi pamoja na Dr. Boaz mpaka sasa hivi tunamaliza kipindi chetu cha leo. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Website yetu ni www.nsamboshop.co.tz. Instagram na Facebook ni Nsambo Healthcare, ile page ya science ya mapishi pamoja na page ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Niwatakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo. Asante.